Bana, mambo vipi? Najua unazidi kuenjoy muonekano huu na maswali yanakuwa mengi kama hivyo ambavyo na sisi tunajiuliza. Hiyo ndinga Harmonize atatimba nayo Bongo atakaporudi kutoka USA baada ya tour yake ya miezi miwili, almost mwezi wa 12 tutamwona Harmonize tena amerudi kibongo bongo. We happy for him kwanza. Bwana anatuwakilishia Tanzania yetu vizuri sana, yani hatusemi hata taratibu, hatunong'onezani. This one we have to make it louder. Harmonize anatuwakilishia Tanzania yetu vizuri. Louder again, we gonna say it and say and say and say, kwa sababu anafanya vizuri sana kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Unajua msanii kama Harmonize ambaye kwa sasa hivi ndio mchanga kabisa kwenye industry, alafu ameenda kufanya show USA akafanya hivyo alivyofanya, hata akiwa na watu 50 tu, yani watu 50 tu akaingia kwenye show. It's a big show na ni mmoja kati ya biggest up kuliko angekuwa hata na watu wawili, tungeelewa kwamba yes, watu wawili means nobody, ina maana ni yeye na wale ambao ameenda nao, lakini kwa sababu ameongeza idadi ya watu, almost watu wameingia pale kwenye show, wamevibe naye, means kwamba kuna watu ambao wanaelewa kitu gani ambacho Harmonize anakifanya. Kuna watu ambao wanasupport harakati za Harmonize. Hicho ndicho ambacho sisi tunakielewa na ndicho ambacho tunakizungumza, kwa sababu how many artists wako Marekani? Kuna artists wengi sana wanafanya vizuri sana, yani tukianza ku count down hapa hata hatumalizi. Kuna maartisti kibao kibao, na tusahau tu ya kwamba pia Wamarekani walimaliza pesa zao kwenye donda ya Kanye West. Kwa hiyo tunaweza kusema kabisa kwamba almost anajitahidi na ni moja kati ya biggest step, means kwamba kama sasa hivi ameweza kuweka hiyo percent ya hao watu ambao wameingia kwenye show, means for the future anatengeneza mara 100 ya hiyo percent ya leo, kwa sababu ndiko mwanzo kujulikana, ndo anaanza kujulikana, watu wanamtambua, watu wameona vibe lake, wanaelewa sasa who is Harmonize. Harmonize ni mtu wa namna gani. Na niliskupa sold out ya show zake, nikakueleza show ya kwanza kabisa na mtu wa kwanza kabisa wa chini ambaye anaingia kwenye show ya Harmonize analipa 70,000 ya Kitanzania. Mtu wa chini ambako sisi tukiletwa Tanzania si wa chini tutakuwa tunalipa 5,000, lakini kwa kule mtu wa chini kabisa ni 70,000 ya Kitanzania, ambako sasa wa mwisho kabisa analipa 500,000. Yani huyo ndo VIPP kabisa ndo analipa 500,000 mtu wa mwisho, na kuendelea na kuendelea. So tunaona ni kwa namna gani ambavyo amefanya sold out ya gharama na bado watu wanazidi kuingia. Kwa hiyo anajibebea kiasi chake fulani vicha pesa ambayo ni mtonyo wa maana. Nimekuonyesha hiyo ngoma ambayo tunasema ni mziki mpya mjini, hiyo ndinga hiyo balaa na nusu. Yes. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba akifanikiwa kuweza kuingiza hiyo gari hapa kibongo bongo Tanzania, basi pia tunamweka kwenye list ya wasanii ambao yamkini kwenye jarida la Forbes watakapotoa takwimu za wasanii ambao wanamiliki mambo makubwa makubwa, kama ni magari makubwa, yani ambao wanaishi kistar, wanamuziki kutoka Afrika bara letu, basi tunaweza tukamkuta Harmonize yuko kwenye ile listi, yamkini kama amepanda chati zaidi na zaidi, kwa sababu wiki iliyopita ama tukifuatilia zile Forbes jarida lilivyotoa takwimu za mara ya mwisho, tulimkuta Harmonize yupo, lakini alikuwa yuko mbali sana, kwa sababu pia ni mdogo kwenye industry, ana almost tu miaka 6 wala hata miaka mingi Harmonize kwenye industry ya mziki. Kwa hiyo tunasema congratulations kwake, is the big step, unaona eh? Na ndivyo ambavyo DJ7 pia ameandika baada ya kupakia hiyo gari, akasema keep speeding never stop, yani endelea kuhustle. Ya samwambia tu bosi wake kwamba aendelee na aendelee kwa harakati zake zote hizo, asipunguze race, aendelee kufight, aendelee kukimbizana na jinsi ambavyo industry inataka, lakini jinsi ambavyo ukiendelea kufight basi you'll never get down, kwamba hauto success. No, una success pale ambapo unazidi kupambana. Mimi ni DJ Dodo official kabisa. Bye bye.